BFF wako wa leo huenda ndo anayekusaliti kesho. Mshikaji aliyepo kwenye hii simulizi alisalitiwa na rafiki yake kipenzi, afu akaenda kufungwa jela kwa mwaka usiojulikana kabisa, kiasi kwamba mpaka akawa anakaribia kukata moto. Mshikaji alimfunga jela mshikaji mwenzake kwa kesi ya kumsingizia, imradi yeye asalie kumuoa mke wake. Twenzetu kwa utazame huu hapa mzigo unaokwenda kwa jina la The Counter of Monte Cristo. Mimi ni Tupige Msimani, Msefman Fumbesiri chata ya mji. Simama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho, au sio mwanangu? Kipindi mzigo unaanza, tunakutana na jela moja nzito iliyojengwa katikati ya kisiwa huko. Leo hii hapa kulikuwa kuna wafungwa wapya wanaletwa mazingira haya hapa. Mmoja kati yao alikuwepo huyu mwamba anakwenda kwa jina la Edmund. Alipoingia huko ndani akakutana na mkuu wa gereza akasema ya kwamba, "Saa, nisaidie, sijafanya kitu chochote cha kukosea, nimesingiziwa kabisa." Mshikaji kwa taratibu akamjibu mwamba na kumwambia ya kwamba, "Najua ingekuwa umefanya kitu na kosa ambalo ni la halali, ungeenda kufungwa kwenye gereza ambazo zipo huko nchini, lakini endapo umeletwa mitaa hii hapa, basi utakuwa umefanya kosa la kuingilia kazi za watu ama umesababisha vitu vya ajabu ajabu hapo katikati, umeingilia mitikasi ya watu." Baada ya hapo mkuu wa gereza akamkamata mshikaji, alimtandika fimbo nyingi balaa, alipiga ajabu, kisha akaenda kumfunga kwenye selo huko ndani ya ile hapa gereza. Huku ndani kuna mlango wa chuma pamoja na kadirisha kadogo. Unaambiwa huu mlango unafunguliwa mara moja tu kwa mwaka. Kila mwaka huo unafunguliwa, wanachukuliwa wafungwa na kutandikwa kupita maelezo, na wanapigwa bila sababu aina yoyote ile. Muda ukazidi kwenda, maisha yakazidi kukimbia hapo. Mshikaji Edmund akawa amechanganyikiwa kukaa yeye mwenyewe. Matatizo ya afya ya akili yakaanza kumfikia mwamba, akaanza kuandika kwenye ubao, God will give me justice, yani anaamini ya kwamba kuna siku Mungu atampa haki. Lakini miaka ikazidi kwenda, hakuna siku atakuja kufanikiwa tu hichi kitu anachokiotea. Akaanza kuhisi kwamba da, huzuni tu moyoni, ni miaka 12 sasa nipo hapa hapa gerezani, hakuna namna yoyote inaweza kutoka. Akapoteza imani yote mpaka kwa muumba wake, akahisi ya kwamba huenda akazidi kubakia hapa miaka yote iliyosalia. Lakini siku moja ghafla hali ya selo yake ikaanza kupanda juu, yani kiasi kwamba kama kuna kitu kinatoka chini. Hii kitu ikamshtua sana Edmund kiasi kwamba akahisi huenda kuna mizimu inataka kutokea wakati wa hapa. Mara baada ya kuogopa kwa muda mrefu, kuna kichwa kikatokea, kuna mwamba alitokea chini ya ardhi. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Abel Faria. Akadai ya kwamba mimi ni mfungwa pia kutoka kwenye selo ya pembeni yako kidogo. Akasema nimechimba hili shimo kwa miaka kama 5 hivi toka nimefungwa hapa, nikiwa naamini ya kwamba nitakuja nifanikiwe nitoke nje, lakini cha ajabu tundu langu limenifikisha kwenye chumba chako Edmund. Huenda hii itakuwa ni alama tu kutoka kwa muumba wetu, ameamua kunikutanisha mimi na wewe. Mara baada ya kukutana na huyu mshikaji Edmund angalau tu akafurahi, nahisi nimepata mtu wa kuongea naye nikiwa hapa gerezani, kwa kuwa alikuwa anaongea peke yake, anakaa mwenyewe, hakuna mtu wa kuongea naye hapa gerezani. Alikaa miaka 12 bila ya kuongea na mtu yeyote yule, akahisi atakuwa chizi tu. Mara baada ya hapo Abei akamkaribisha mshikaji kwenye solo yake. Edmund akajisikia furaha kidogo, huenda ataacha kuchorachora siku kupitia ukuta wake, kwa sasa atakuwa na mtu wa kupiga naye story. Edmund akapita kwenye ile shimo alilochimba mshikaji, akafika moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha huyu mwamba. Alipofika hapa akashangaa sana, yani kwenye hili selo la Abei ni tofauti hata na selo yake. Humu ndani ni kama sehemu fulani nzuri, hoteli nzuri tu. Kuna kiti cha kukaa hapa, kuna vitabu vya kutosha vipo kwenye shelf. Abei akamwambia Edmund ya kwamba sasa nahitaji unisaidie kuchimba ile tano, yani unisaidie kuchimba ile shimo ambalo litatutoa hapa. Kwa kuwa Edmund alikuwa hana issue yoyote ya kuendelea kufanya hapo gerezani, akalizia kumsaidia mwamba kuendelea kuchimba ile handaki ambalo wao wanaamini litakuja kuwatoa nje. Kipindi wanajaribu kutaka kuanza, wakahisi kuna mlinzi anatokea upande ule pale wa pili. Edmund akakimbia mapema mno mara baada ya kusikia hizo hatua, akarudi kwenye chumba chake, kisha akatoa ndoo ya uchafu na kuiweka pale mlangoni, kwa kuwa hawa walinzi wao wanakuja kuchukua hizi ndoo za uchafu. Hii selo huwa inatembelewa mara mbili tu kwa siku. Anapokuja mara ya kwanza anakuja kuleta chakula, mara ya pili anakuja kuchukua uchafu ambao umeuchafua humo ndani. Yaani ukikata gogo, ukikojoa, basi uchafu utachukuliwa asubuhi. Basi ukila, ukifanya nini, chakula kitaletwa jioni. Hivyo basi muda wengine unaosalia hapo ukiachana na asubuhi na jioni, wako free kufanya kitu chochote, kitu ambacho kikawasaidia wao kuchimba sana lile handaki ambao wanahitaji kulichimba bila ya kukamatwa. Mara baada ya dakika kadhaa walipokuja kuonana hapa, Abei akawa amekata nywele zake, kisha akachukua jiwe fulani akapiga, akatoa kama cheche hivi, ikawasha moto kwenye lile nywele, kisha akawasha fulani kama kamshumaa na kuchomoka mle ndani ya handaki. Wakaendelea kuchimba mpaka ndani kule, wakachimba sana, licha kwamba kulikuwa kuna nafasi ndogo sana ambayo ipo kwenye ile hapa handaki. Uchimbaji wake ulikuwa sio mrahisi kiasi hicho hapo. Abei akaendelea kusema ya kwamba endapo tutaendelea kufanya kazi kwa spidi kama hii, huenda kuna siku tutakuja kufanikiwa tu. Na akasema ya kwamba tunaweza tukafanikiwa kwa miaka 3 mbele, tutakuwa tumeshafika sehemu rasmi ya sisi kutokea. Siku moja bwana, kipindi wamepumzika mitaa hii hapa mara baada ya kuchimba sana, Edmund alikuwa amesoma kitabu cha Abei, akashangaa sana, yani kumbe wewe mshikaji una uwezo mkubwa wa kutumia panga. Mara baada ya hicho kitu, Edmund akaanza kuwa msumbufu kwa mwamba Abei na kumwambia kwamba kama utakuja kunifundisha namna gani ya kutumia panga, basi mimi nitaacha kukusaidia kuchimba ile handaki. Mshikaji Abei alikuwa ana cha kufanya hapa, na Edmund naye ana lengo moja tu kwenye maisha yake, afanikiwe kujifunza kutumia mapanga imradi aje kulipa.
Visasi kwa maadui zake. Abei akawa amekubali kumfundisha, kisha na kuanza kumfundisha mapema mno. Kwa mara ya kwanza akamweleza ya kwamba uwezo mkubwa ambao shujaa anatakiwa kuwa nao ni kuhakikisha ana speed kupita maelezo kwenye jambo lolote analolifanya, yani awe na mwendo kasi wa ajabu. Kisha akasema kwamba nitakufundisha siku ya leo kwa kutumia hizi drops zinazoanguka. Haya matone ya maji kutoka kwenye tundu la juu ndilo nitalolitumia mimi kukufunza namna gani ya kuwa na spidi kali. Kisha mwisho siku akasimama upande wa pili wa haya maji yanayodondoka, akarusha ngumi yake kwenye haya maji na kuirudisha kwa spidi sana, ikarudi ikiwa kavu vile vile bila kuloa maji hata kidogo. Kisha akasema kwamba siku moja kipekee ambayo utakuja kufanikiwa kurusha mkono wako na usiloe maji, basi ndio siku hiyo hiyo utakuwa una uwezo mkubwa wa kuwa shujaa mkubwa ajabu. Baada ya hapo Abei akaingia kuendelea kuchimba. Hebu ndiye akaendelea kufanya mazoezi upande huu hapa, akafanya mazoezi siku kadhaa mbele. Abei akafanikiwa kuharibu kiasi fulani cha kimbao kilichokuwa kwenye huu hapa mlango, kisha akatengeneza panga fulani feki wakati huo. Kisha akaanza kumfundisha mwamba Abei kutumia mapanga kwa kutumia hicho kimbao alichokivunja kwenye mlango. Akamfundisha sana yani mpaka mwisho wa siku masomo yakaendelea kukamilika hapa. Mara baada ya kumaliza masomo ya kujifunza mapanga, mshikaji akapewa kitabu na kuanza kusoma. Hivyo kinachosalia kwa sasa kwa huyu mshikaji ni kusoma, kufanya mazoezi ya mapanga na kuendelea kuchimba kwenye lile shimo ambalo wao wanaamini litakuja kuwatoa nje. Mara baada ya miezi kadhaa, Edmund akaanza kujifunza vizuri sana yani kiasi kikubwa akawa anapata uwezo mkubwa wa kutumia mapanga, mpaka Abei akaanza kuhisi kwamba huyu mwamba anakuwa bora sana hata kunizidi mimi. Siku moja jioni bwana akawa anapiga story wakati huo hapa, Edmund akaja kugundua kitu kimoja hapa kuhusiana na Abei. Akagundua huyu mshikaji alikuwa anafanya kazi kwenye familia moja ya kitajiri huko kwa mwamba mmoja anakwenda kwa jina la Stadia. Bosi wake alikuwa na pesa nyingi ajabu, alikuwa na mali nyingi ajabu, lakini ukweli ni kwamba walikuja kumkamata huyu mwamba Abei washikaji wa moja wa Napoleon, kwa kuwa tu walikuwa wanahitaji kupata huo utajiri wa bosi wake huyu mshikaji. Kupata wapi ambapo bosi wake alificha huo utajiri na pesa nyingi na dhahabu alizonazo. Mara baada ya kusikia hii story, Edmund alikasirika kupita maelezo, kwa kuwa hata yeye pia aliwasaidia sana wakina Napoleon, lakini ndio wao wamesababisha awepo mitai hapa. Hivyo wawili hao hapa wako ndani ya hili gereza kwa sababu ya usaliti tu. Siku zinavyozidi kwenda, washikaji wanazidi kuchimba, angalau kwa sasa wanapata matumaini huenda wakapata uhuru mapema mno. Siku moja bana wakakutana na mizizi wakati huo hapa kipindi wanaendelea kuchimba, kitu ambacho kilimfanya Abei ahisi ya kwamba huenda wako karibu sana kufanikiwa kutoka nje na kuchomoka mitaa ile pale. Wakafurahia sana washikaji hao hapa wawili. Dakika kadhaa mbele kipindi wanaendelea kuchimba, ehe, furaha yao ikageuka basi bwana. Ndani ya hili hapa handaki vumbi likaanza kuanguka, mawe mengi yakaanza kuanguka, vumbi la kutosha. Abei akawa amezikwa hapo hapo akiwa hai. Mwamba hapa upande huu hapa wa pili ikabidi asogee mitaa ile pale. Edmund akamfukua mshikaji na kuanza kumvuta mitaa ile pale. Tunakuja kugundua kwamba washikaji walikuwa wanachimba kwenye uelekeo ambao sio sahihi kabisa, yani kwa kuwa vitu vilianguka wakati wa hapa, uchafu wa kutosha, sahani, sijui maboksi ya chakula, basi tulikuwa tunaenda sehemu ambayo sio sahihi. Mshikaji Abei alikuwa ameumia sana yani mawe yaliyokuwa yamemwangukia yalimwangukia kifuani kwake kiasi kwamba yalimuumiza vibaya sana yani kwa kuwa alikuwa ameumia mpaka upande wa mapafu huku. Na hivyo basi mwisho wa siku matumaini ya mshikaji kuendelea kusurvive ni machache kupita maelezo. Mshikaji atakata moto tu mapema mno. Basi mwisho wa siku kwenye nyakati za kukata moto na kukata roho, Abei akamwambia Edmund ya kwamba kwenye lile jiwe upande ule pale wa pili kuna kitabu ambacho kipo kwenye chumba changu. Ndani ya kile kitabu kuna kitu nimekifungia mle ndani. Edmund akaenda moja kwa moja kwenye lile jiwe akafukua. Humo ndani akakutana na ramani. Ile ramani bwana ni ramani ambayo inapeleka watu kwenye ile sehemu ambayo bosi wake na huyu mwamba Abei, tajiri wa kipindi hicho, alificha mali zake zote na dhahabu zake zote. Mara baada ya hapo Abei akamwambia huyu mwamba Edmund ya kwamba ni ahidi ya kwamba utatumia hizo mali zote kwa wema na mambo mazuri tu na utakaa mbali na ubaya wowote ule. Edmund akamwahidi mshikaji na kumwambia kwamba nitafanya kama unavyosema. Kisha Abei akakata moto hapo hapo kwenye mikono ya mshikaji. Edmund alilia sana yani. Kwa sasa tena atakuwa yeye mwenyewe peke yake. Alikuwa amepata mfariji wake, alikuwa amepata rafiki, alikuwa na mtu kwa wakati huu hapa. Ila huyo mtu amekata moto, atasalia akiwa yeye mwenyewe. Dakika hizo hizo mbele akawa amefika mlinzi kwa ajili ya kuleta chakula muda huu hapa. Edmund ikabidi ajifiche upande huu hapa. Mlinzi akaita sana yani, lakini hakuna mtu aliyejibu. Kisha akachungulia upande huu hapa ndani, akamwona Abei akiwa amelala wakati huo kama amekata moto. Kuona mwili wa Abei ikabidi aondoke kwenda kuripoti kwa mlinzi mkuu wakati huo hapa. Edmund ikabidi afungue ile sehemu na kurudi zake kwenye sero yake upande huu hapa wa pili. Dakika kadhaa mbele walinzi wakawa wamerudi upande huu hapa, wakaangalia mwili wa mshikaji kisha wakauweka kwenye begi wakati huo hapa, kisha wakachomoka. Wakati huo hapo mshikaji Edmund yeye alikuwa amejificha huku ndani ya handaki anasubiri waondoke. Mara baada ya walinzi kuondoka wakati huo hapa, Edmund akachomoka kwenye ile hapa handaki akaenda kuangalia mwili wa mshikaji Abei, akaushangaa sana. Wakati anauangalia kuna idea ikawa imekuja wakati huo hapa, akabadilisha mwili wa Abei akautoa nje, kisha yeye ndo akaingia kwenye ile hapa begi la mwili. Dakika hizo hizo mbele walinzi wakaja pamoja na huyu hapa mkuu wa ile gereza kwa ajili ya kuchukua huu hapa mwili. Kwa kuwa ile hapa gereza lilikuwa lipo katikati ya kisiwa huko, limezungukwa na maji tu. Basi mwisho siku alichoamua hapa, hatutauzika ila tutautupa kwenye bahari huko. Mara baada ya washikaji kumaliza kuutoa huu hapo mwili, mlinzi upande huu hapa wa pili ikabidi apeleke Chakula kwenye selo ya Edmund, lakini aliita sana, hakuna mtu aliyemjibu. Akapiga sana hodi, yani akahisi au na huyu naye amekata moto. Ikabidi afungue tu mlango. Alipoingia humu ndani hakumkuta Edmund, lakini aliukuta mwili wa Abei ukiwa umesalia wakati huo hapa. Akaanza kupiga kelele, mkuu, mkuu wa gereza, mkuu wa gereza. Lakini upande huu hapa wa nje, mkuu wa gereza alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba anamaliza kazi yake mapema mno. Hivyo basi alikuwa anaondoka mitaani pale bila ya kusikia mshikaji anamuita upande ule pale wa nje. Kwa kuwa hata hivyo kulikuwa kuna kelele nyingi za maji pamoja na mawimbi yaliyokuwa yanapiga kingo za hii hapa ardhi, hawakusikia kabisa yani. Wooden kipindi anajaribu kuendelea kusikiliza nini anachokisikia, Edmund alikuwa anajaribu kumvusha hao walinzi wengine. Edmund bwana akawa ameishika funguo ya mshikaji kwa ajili ya kumuibia. Endapo atamtupa basi yeye atafanikiwa kujifungua kwenye ile hapa eneo. Sasa kipindi anaendelea kuvuta hii funguo, wale walinzi wakawa wamemtupa, ikapelekea wawili wote wakawa wameanguka chini, mkuu wa gereza pamoja na mwamba Edmund wakaanguka mpaka chini huko mapema mno. Mara baada ya kuingia kwenye maji, Edmund akatumia ile funguo kujifungua mikono yake, kisha akachomoka kwenye ile begi. Alipoinuka hapa kwenye maji, akamuona mwamba hapa mkuu wa gereza akiwa ule pande ule pale wa pili, akamfuata akiwa na macho makubwa ya hasira kali ajabu. Akamchukua mshikaji akamuingiza kwenye maji. Mshikaji mara baada ya kukosa pumzi wakati hapo akakata moto. Mara baada ya hapo mshikaji akaogelea sana, akaogelea sana bila hata kuangalia nyuma. Asubuhi kuna kuja kukucha, Edmund anajikuta yupo pembezoni kabisa mwa bahari. Anaamka, anashangaa, haelewi hata yeye ameponaje ponaje na amefikeje fikeje hapa. Akaanza kukimbia kwa furaha kidogo, lakini kwa sasa furaha yake inakuja kukata moto wakati huo hapa, mara baada ya kukutana na pirates, wahuni wa baharini, majambazi wa baharini, wakiwa wanaendelea kumshangaa mshikaji, wanamwangalia taratibu tu. Edmund akajua watanikata moto hawa, basi bwana, nipo huru lakini sipo huru, kifo changu kimefika wakati wa hapa. Mwisho siku mshikaji mmoja, bosi wa hawa mapilots, akamuita Raymond. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Luigi, akasema hey, vipi, nakupa chance moja tu wakati wa hapa, nitakuacha ubaki kuwa salama endapo utafanikiwa kufanya kitu ninachokihitaji ukifanye. Nahitaji upigane na mwamba mmoja msaliti anayekwenda kwa jina la Jacobo. Endapo utashinda wewe, basi huyu Jacobo yeye atakuwa amekata moto, tutakuacha ukiwa huru. Endapo Jacobo atakupiga wewe, basi sisi tutakukata wewe moto. Basi piganeni. Akawaruhusu washikaji waanze kupigana. Ili mradi Edmund kuwa salama, itabidi amshinde huyu mwamba Jacobo, na ili mradi Jacobo kuwa salama, inabidi ampige huyu mwamba Edmund, ili mradi asamehewe kwenye kesi yake ya usaliti na kurudishwa kwenye timu. Wakaanza kupigana wakati wapo, wakachapana sana yani, wakachapana kupita maelezo. Kwa kuwa Jacobo alikuwa na uwezo, lakini Edmund pia alikuwa na uwezo mkubwa kutoka kwa Abei. Akamchapa mshikaji, akamchapa kupita maelezo, kisha mwisho wa siku alipopata nafasi akamwangusha mpaka chini, kiasi kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kummaliza mwamba. Kisha akaamua kuto kumuua kabisa na kumwambia mwamba Luigi kwamba sisi wawili sote tuna thamani kwako, tuna uwezo mkubwa wa kufanya kazi, tuna nguvu, tunaweza kupambana, hakuna haja mimi kumuua mmoja wetu na mmoja akasalia kuondoka tu. Nahitaji utuchukue sote ututumie kwenye kazi zako basi. Maana baada ya kusikia hii kauli, Luigi akamwona mwamba na roho nzuri, ana uwezo mkubwa wa kufikiria, akaamua kuwasamehe wote wawili kwa kuwa aliamini ya kwamba kuna sababu ya kuwaua kwa hasara. Wakaingia zao kwenye meli huku kipindi wanaendelea kupiga piga stori. Wakati huo hapa Edmund akawahadithia stori yao ya maisha yote, yani akamsimulia kila kitu. Kisha mwisho siku, mara baada ya kumsikia mwamba alikuwa na kisasi kikubwa kwenye moyo wake, ametoka kutoroka kwenye gereza ambalo alisingiziwa kesi, gereza ambalo lilikuwa linakaribia kumaliza maisha yake. Ni miaka 30 kwa sasa, alikuwa gerezani tu anapambanaga huko ndani, na leo anakuja kufanikiwa, mnakuja kunikamata kuniingiza kwenye kikundi cha mapirates. Mara baada ya mshikaji kumsikia, akamwambia kwamba kwa kuwa una kisasi cha kwenda kukilipa, basi mimi nakusamehe, stori yako imenigusa kupita maelezo. Akawa amemsamehe mshikaji na kumruhusu aondoke wakati huu. Jacobo naye akasema naomba nijiunge na wewe Edmund. Anayafanya yote haya Jacobo kwa kuwa alisaidiwa maisha yake. Edmund alikuwa na uwezo mkubwa wa kummaliza pale chini, lakini Edmund akamwacha akiwa hai. Hivyo mshikaji analizia kuishi naye kwenye nafasi yoyote ile na analizia kumsaidia kwenye chochote. Niko tayari kuwa mtumwa wako Edmund, nifanye kitu chochote, niagize popote pale unapohitaji. Basi mwisho wa siku akampa oda moja hapa mwamba, kwa kuwa yeye alikuwa afahamu wapi ambapo watapata boti, akamwambia Jacobo, tafuta boti, kuna sehemu tutatakiwa twende. Kisha Edmund yeye mwenyewe akajibeba kwenda kwa master wake, kwa bosi wake wa zamani. Alipofika ile mitaa akakuta kila kitu kimebadilika, master wake amkumbuki hata kidogo, ni miaka 30 mpaka muda huu hapa. Alipofika hapa akapewa story kuhusiana na kwamba wazazi wake walikata moto bwana, babake na Edmund. Mara baada ya Edmund kufungiwa gerezani kule, yeye alikataga moto tu. Hii kitu na hizi taarifa zilimshtua sana mwamba Edmund. Kisha kikubwa ambacho yeye alikuja kukisikia kwa huyu mwamba ni kwamba aligundua rafiki yake kipenzi mwamba kabisa Montag ndo aliyemtengenezea kesi nzito mpaka yeye akaenda kupelekwa kule gerezani. Na alichokuja kukifanya mara baada ya wewe kwenda gerezani, akamuoa mchumba wako. Hivyo mchumba wako kwa sasa ni mke wa rafiki yako Montag. Kipenzi changu Mercedes ameolewa na Montag. Siku iliyofuata Edmund mwisho wa siku akajibeba yeye pamoja na Jacobo, wakaenda mpaka kwenye kisiwa kimoja ambako ramani ilikuwa inaelekeza. Ile ramani Aliyepewa na mwamba Abbey. Wakatafuta kila sehemu ambapo ramani inasema kuwa kuna mali, lakini hawakuzikuta hizo mali. Wakatafuta sana yani. Akahisi kwamba huenda kutakuwa kuna kitu humu ndani ya maji. Akaingia ndani ya maji, akaogelea sana yani. Alipoingia humu ndani kweli bwana, akakutana na boksi za kutosha hapa chini. Alipofungua hizo boksi bwana, kulikuwa kuna pesa za kutosha, dhahabu nyingi, dhahabu nyingi yani. Jacob alifurahi ajabu yani. Walikuwa na dhahabu nyingi kupita maelezo yani. Ili kubeba hizi mali zote walizozikuta hapa chini, boti yao haitatosha. Wanahitajika kupata boti kubwa au wapate meli kabisa yani. Edmund pia afahamu wapi atapopata hiyo meli. Basi kinachotokea hapa inabidi wamwagize huyu Jacob yani. Licha ya kwamba alikuwa na furaha kubwa mara baada ya kupata hizi mali, kwenye moyo wa Jacob kuna hali kubwa ya kuhakikisha kwamba analipa kisasi. Akaja kuamua ya kwamba hizi mali zote alizokuja kuzipata wakati huu hapa atazitumia kulipa kisasi tu. Na kwa kuanza, Edmund akanunua nyumba kubwa ya kifahari, akaweka kila kitu cha kifahari, kisha akajitambulisha kwa watu wengine ya kwamba yeye ni mfanyabiashara wa Kifaransa ambaye anatokea huko Paris. Akafanya pati kwenye hii nyumba yake ya kifahari, akaalika kila mfanyabiashara na kila mtu mashuhuri hapo mjini. Baadaye kidogo maisha yake ya kifahari akamfanya huyu mshikaji awe anafahamika kila sehemu, kila mtu akawa anamjua na kila mtu akawa anamuongelea huyu mwamba. Lakini kiuhalisia Edmund alikuwa anafanya yote haya kuhakikisha kwamba anateka attention na kuwakamata watu wote waliokuwa wamemsaliti, hasa hasa yule rafiki yake mwenye roho mbaya, mwenye tamaa, Montague, aliyemtamani mkewe na kutamani mali, akamsababisha yeye akaenda kufungwa jela. Lakini ukweli ni kwamba Montague hakujaga kwenye hii hapa party. Baadaye kidogo Jacob akamwambia huyu mwamba kwamba huyo Montague rafiki yako ana mtoto anayekwenda kwa jina la Albert. Hii basi mwisho wa siku Edmund wakatengeneza mazingira ya kumteka huyu dogo janja anayekwenda kwa jina la Albert. Wakamteka na Edmund atakuja kujifanya mtu ambaye atakuja kumsaidia. Mara baada ya hao washikaji kumteka, akaja Edmund kujifanya anakuja kutoa msaada. Plani ilifanya kazi bwana. Huyu dogo janja Albert akaona kwamba yule mtu tajiri hapo mjini amemsaidia maisha yake, akamshukuru sana yani, na mwisho wa siku akaja kumkaribisha nyumbani kwa baba yake. Huku kulikuwa kuna pati yake huyu dogo janja, ni pati ya yeye kuzaliwa. Akamwambia Edmund, hakikisha unakaribia basi. Edmund akajifanya kama ana sita sita kwenda, kisha mwisho siku akalizia kwenda. Huku ndani ya pati Albert akamkaribisha huyu mwamba na kumtambulisha kwa baba yake Montague. Ni miaka 13 sasa toka mwamba alipofungwa kule gerezani, hawajawahi kuonana na huyu mwamba Montague. Leo hii hapa wanakuja kuonana uso kwa uso, lakini Montague hakumfahamu kama huyu mwamba ni yule mwamba ambaye yeye alikuwa rafiki yake wa zamani, kwa kuwa Edmund alikuwa amebadilika sana yani. Lakini mwisho siku Mercedes mwenyewe, mchumba wake wa zamani ambaye kwa sasa ameolewa na huyu mwamba Montague, alipomuona akahisi mbona kama namjua huyu, lakini nilimuonaga wapi? Lakini Edmund kuna namna akawa amezishika nywele zake na kuzifanya namna fulani hivi, kitu ambacho alikuwa anakifanya na anapenda sana kukifanya. Akawa amemjua, huyu mwamba ni Edmund, na hii ndio tabia ya Edmund. Edmund akawa amegundua kwamba Montague alikuwa anapenda sana pesa, yani ana tamaa kubwa sana ya pesa. Akawa amemdanganya ya kwamba nimekutana na dhahabu kubwa kupita maelezo yenye kilo kama 100 hivi, na hizo zote zinabebwa kwenye moja kati ya meli kubwa siku inayokuja kufata hapo kesho. Kisha akamfuata mmoja kati ya mlinzi mkubwa na kumwambia ya kwamba basi hakikisha huyu rafiki yako atatusaidia kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenye upande wa kisheria na kutengeneza vitu maalum ili mradi tusije tukazuiliwa, hivyo kusiwe na polisi yoyote atakayetuzuia huko njiani. Kwa kuwa huyu mwamba alikuwa ni mtu wa rushwa sana na ana uwezo mkubwa wa kuwakontrol mapolisi wote, akawa amesikiliza kila kitu kutoka kwa Edmund. Mara baada ya Edmund kuondoka mitaa hiyo hapo, mwamba Williams akamsogelea huyu mwamba Montague, wakaamua kusema kwamba hizo mali ambazo Edmund anasema ni za kwake atazileta mitaa hii hapa, tutampokonya zote yani. Tukichukua hiyo dhahabu ya kilo 100 tutakuwa na uwezo mkubwa, tutaongeza utajiri wetu, tutafanya huo wizi mapema mno kabla hizo dhahabu hazijamfikia mwamba Edmund. Montague akasema ya kwamba namjua mtu ambaye anaweza kutusaidia sote tukafanikiwa kuteka hizo mali. Ukweli ni kwamba hawa watatu ndo wale wale watu wa kwanza kabisa kusababisha kesi ya Edmund ya kusingiziwa mpaka Edmund akaenda kufungwa jela kwa kesi ambayo si yake miaka 13 iliyopita huko. Na ukweli ni kwamba Edmund kwenye hichi kisa alichowaletea kimewakutanisha watatu hao hapa kwa pamoja. Mara baada ya pati wakati huu hapa, Mercedes akawa ametembea taratibu na kumfuata mwamba Edmund, akamfika mitaa ile pale kalia sana yani, akiwa anasema ya kwamba Montague rafiki yako alinidanganya ya kwamba wewe ulikamatwa na kuhukumiwa kifo, ulinyongwa kabisa yani. Edmund akahisi ya kwamba kwa kuwa bidada ameshanigundua mimi ni nani, huu kweli utakuja usababishe kila kitu changu kiharibike, plani zangu zote za kulipa kisasi zinaweza zikaharibika wakati huu hapa. Kisha akamwambia Mercedes ya kwamba hebu ondoka mitaa hii hapa kwanza, tutakuja kuonana baadaye na nitakupa ukweli wote, usije kumwambia kila mtu kuhusiana na mimi. Dakika kadhaa mbele tunakutana na ile meli ya mwamba Edmund imekamatwa na wale washikaji wa Montague, wameiteka kabla hata meli haijamfikia mwamba mwenyewe Edmund, na kabla hata wao hawajafanikiwa kuja kukutana nayo kama mpango wao ulivyokuwa vile, kwamba kabla haijamfikia mshikaji wataiteka mapema mno. Mara baada ya kuiteka, huyu mshikaji akawa anajifikirisha hapa kwenye akili yake na kudai ya kwamba nimeiteka hii hapa meli kirahisi kupita maelezo. Dakika hizo hizo walinzi akawa wameingia mita hii hapa, akawa anajaribu kuhakikisha na wakwepa. Ghafla Edmund akawa ametokea mita hii hapa. Huyu mwamba akawa anajaribu kupigana na mwamba hapa, lakini mwisho siku akawa amefanikiwa kumkamata mshikaji akamfunga kwenye shingo yake. Kabla ya kumuua, Edmund akamwambia ukweli yeye ni nani. Akamwambia mimi ndo Edmund, mtu ambaye mlinifunga jela kwa kesi ya kunisingizia ukiwa na marafiki zako wakina Montague pamoja na yule mwamba William. Wamekutumia wewe kuja kuiteka hii meli na mimi ndo niliyesuka huu hapa mpango ili niwakamate. Wewe ndo wa kwanza kukumaliza. Hivyo basi mshikaji anakata moto akiwa anajua kwa nini anakata moto, kisha akammaliza wakati wa pale. Sasa target iliyofuata ni kumfikia yule mwamba Wilfred au William, kummaliza kabisa. Yani tunaambiwa ya kwamba miaka mingi iliyopita nyuma huko hawa watu wawili hawa ndio waliomtengenezeaga kesi huyu mshikaji, wakijifanya wametoa barua kutoka kwa yule watu wa Napoleon huko. Sasa kesi yake ilikuwaga hivi, kuna mwamba mmoja alikuwaga ni father kutoka kwenye ule pande wa Napoleon. William kwa kuwa alikuwa na tamaa kubwa ya mali akamuaga yule father na kumsingizia kesi huyo hapa dogo janja Edmund kwa kipindi hicho hapo. Hivyo kwa sasa toka wamsingizie hiyo hapo kesi wakabakigi wao wenyewe tu na wakachukua mali nyingi sana kutoka kwa bosi wake huyu mwamba. Hivyo kwa wakati huu hapa Edmund akamchukua huyu mshikaji na kuhakikisha kwamba anaongea ukweli wote kuhusiana na mambo yote aliyofanya zamani. Mara baada ya kumfikia wakati wapo, Wilfred akawa analizia mambo yote aliyofanya akiwa anaamini ya kwamba Edmund atakuwa hana proofs tu ya kuthibitisha yote, lakini ukweli ni kwamba alikuwa hajui kwa polisi walikuwa wako upande ule pale wa pili na wanasikiliza kila kitu ambacho mshikaji alikuwa anasema. Nilimuua mimi yule faza na mimi ndo niliyekusingizia kesi. Dakika hizo hizo mapolisi wakawa wamefika mita ile pale mara baada ya kusikia kila kitu. Basi wakawa wamemkamata mwamba William. Wakati ule pale sasa aliyesalia ni mwamba Montague. Kwa kuwa marafiki zake wameshakamatwa, rafiki yake mmoja ameshauawa, mshikaji akawa anafikiria kukimbia tu wakati wa hapa. Kipenzi chake Mercedes akawa amemfuata na kumwambia kwamba mimi siwezi kutoroka na wewe. Kisha akamwambia kwamba kipenzi Edmund, Albert sio mtoto wako, mimi na wewe hatuna mtoto. Akadai ya kwamba yule ni mtoto wa Edmund, ulinioa kipindi ambacho mimi tayari nilikuwa na mimba ya mwamba Edmund, na kwa sababu nilikuwa tayari na mimba ya rafiki yako kipenzi, ndo sababu mimi nikakubali tu kuolewa na wewe, imradi tu nipate mtu wa kunisaidia kulea mimba yangu. Montague alipiga kelele kubwa za hasira, sio rafiki yangu. Lakini hii kauli haikubadilisha kitu chochote kwa mshikaji. Safari yake ya kutoroka iko pale pale, akajibeba mpaka ile sehemu ambapo yeye alikuwa ameficha mali zake za kutosha. Lakini alipofika huko na kufungua yale mazingira, akakutana tu hakuna mali, hakuna dhahabu. Akapiga sana sana kelele wakati huo hapa. Humu ndani akakutana na kipisi kimoja cha chesi. Yaani hapa ni kama umekutana na kete ya drafti. Hii hapa kete alimpaga rafiki yake Edmund zamani sana yani. Dakika hizo hizo mwamba Edmund akawa ametokea. Mara baada ya kumuona Montague akawa amejua, kumbe ni wewe. Akawa amerusha panga kwa ajili ya kupigana wakati huo hapa, mradi tu aokoke na kuchomoka mitaa hiyo hapo. Lakini Montague akawa ameshindwa. Edmund ana uwezo mkubwa kwa sasa, ana uwezo mkubwa ajabu. Amejifunzaga mapanga hayo kupita maelezo kwa muda mrefu sana yani. Kipindi Edmund ameshamwambia kila kitu mwamba na anakaribia kumkata moto tu, mara baada ya kumwambia wewe ndio uliyenisababishia kesi, umenifanyia vitu vikubwa sana vya ajabu na nilikuona kama rafiki yangu, anainyua panga ammalize. Ghafla kuna mwamba akawa ametokea upande huo hapa wa pili. Huyu dogo ni yule Albert, mtoto wa huyu mshikaji. Akadai ya kwamba siwezi nikakubali babangu auawe mbele ya macho yangu. Basi mwisho siku, kwa kuwa hichi kisa kikawa kimeingilia hapa katikati, dogo janja Albert akawa anapigana na huyu mwamba upande huu hapa. Montague yeye akawa anaweka risasi kwenye silaha yake. Dakika hizo hizo mara Mercedes akawa amefika wakati huu hapa, akawa amemsimamisha Edmund na kumwambia ya kwamba usimuue, usimuue, huyu ni mtoto wako Edmund. Akamwambia ukweli wote, Albert ni mwanao. Edmund akawa anashangaa, mwanangu kivipi? Dakika hizo hizo Montague akawa ameinua risasi yake mara baada ya kumaliza kuweka silaha. Lakini kwa kuwa Jacob alikuwa upande huu hapa, kabla ya mshikaji hajapiga risasi, Jacob akawa amenyanyua kisu na kurusha upande ule pale wa mwamba Montague, ikawa amempiga kwenye mikono. Hivyo mara baada ya kupiga risasi, risasi haikumkuta mwamba Edmund, ikawa amemkuta bidada Mercedes kwenye bega, akawa ameanguka chini. Montague akatumia hiyo chance kukimbia mita ile pale. Edmund alimkimbiza sana yani, alimkimbiza kupita maelezo. Walipokuja kukutana mita ile pale walipigana sana yani, walipigana kupita maelezo. Kisha mwisho siku Montague akawa amekata moto pale pale mara baada ya mshikaji kumchapa panga la tumboni. Mara baada ya kisasi chake, moyo wake kushuka kidogo. Kisasi kimeshatamatika kwa sasa, ameshalipa kisasi kama ambavyo moyo wake ulikuwa unataka afanye. Edmund akiwa pamoja na bidada Mercedes, pembeni yake huko kipenzi chake mtoto wake Albert, akachomoka mpaka kule kwenye Kile kisiwa ambacho kilimtesa kwa miaka 13, akakinunua kile kisiwa kupitia mali kubwa ambazo alikuwa nazo. Anayafanya yote haya ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwingine anakuja kuteseka kwenye hichi hapa kisiwa ambacho huwa kinatumika kutesa watu ambao wanadai haki zao au watu ambao wanakuja kuhukumiwa bila ya kuwa na kesi ya aina yoyote ile, kupitia watu wenye tamaa za utawala, tamaa za pesa, tamaa nyingi au masuala ya rushwa. Akamkumbuka sana mwamba Abei Feria na hataki kuja mtu mwingine kuteseka kama alivyoteseka Abei Feria, hata yeye pia. Na mzigo unaishia hapa hapa. Huu mzigo nilikwambia unakwenda kwa jina la The Count of Monte Cristo. Mimi naitwa Puga Msimani, Msef Man from the City Chata ya mji.
Bonge Story.